Wanyama.
Amina.
Kama umuoni maana yake huyo ni adui. Sisi sio maadui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu aliona Musa asimuingize Kanaani. Alijua watamuua.
Amina.
Kwa nini? Kwa ajili ya uovu wao, kwa ajili ya mabaya yao. Musa alikuwa anawakemea, Musa alikuwa anawatengeneza, awarejeshe kwa Bwana. Walimchukia, walimchukia, walimtengenezea visasi kila wakati, vitimbi kila mara.
Amina.
Mungu akasema hapana, Musa umenifanyia kazi kubwa sana.
Amen.
Haiwezekani ukafa kifo cha aibu. Njoo huku mlimani. Musa akapanda mlimani. Baba sasa mnaiona Kanaani ile kule?
Ndiyo. Amina.
Umeiona kwa macho lakini hutaingia.
Amen.
Nitakuzika hapa. Bwana akaipasua ardhi, Musa akafanyaje? Ndio maana kaburi lake hakuna anayejua mpaka leo.
Akaingia. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikiliza mtu wa Mungu, ufe kwenye mikono ya Bwana.
Amen.
Ufe kwenye mikono ya Bwana. Usiogope. Hata kama korona ikikuua ukiwa mwenye haki, uko mikononi mwa nani?
Mwa Bwana.
Eh?
Amina.
Usiogope. Ndio maana sisi hatuishi kwa hofu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na ili usiishi kwa hofu, uwe mwana maombi.
Amina. Amina.
Uwe mwombaji.
Amina.
Haleluya. Mwombaji hana hofu.
Amen.
Mwombaji hofu inakaa mbali.
Amina.
Mwombaji ndani yake mauti haitawali.
Amen.
Mwombaji ndani yake uzima unatawala.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na unataka hakika ili Mungu aonekane maishani mwako, uwe na kweli, uwe mwenye haki, uwe na injili, uwe na imani.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Haleluya. Uwe na neno, uwe mtu wa ibada, uwe na maombi.
Amina. Amina.
Haleluya. Uwe na chapeo.
Amen. Upewe wokovu.
Wokovu. Wokovu, sikiliza, wokovu au imani ni maisha yako. Usiwe na wokovu kwa sababu uko Dar es Salaam tu hapa.
Amina.
Usiwe na imani kwa sababu uko Dar es Salaam tu hapa.
Amen.
Imani yako ni maisha yako popote unapoenda. Wokovu wako ni tabia yako popote unapoenda.
Amen. Amen.
Ibada yako ni maisha yako, yaani ni maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwamba hapa kuna kanisa, hapa kuna mchungaji, hapa kuna watu wa imani yetu, wewe ndio mwenyewe imani. Sasa wewe mpe Mungu, mtukuze Mungu kwa matendo.
Amen.
Haijalishi uko wapi. Sikiliza, wokovu si kwa sababu leo uko hapa kanisani. Hapa ni mahali pa kukufundisha tu wewe. Haleluya. Lakini wokovu ni uko nako hii. Sasa mimi nikienda Nairobi ndio nifanye dhambi? Kwa sababu watu wa Dar es Salaam hawanioni. Eh? Haleluya. Haleluya. Mimi nikiwa mbali huko basi nakaa kwenye meza ya changu ndoa.
Mungu anakuona.
Leta moja, leta baridi. Kwa sababu hakuna wanaoniona.
Mungu anakuona.
Lakini yuko naye Mungu wetu yuko wapi?
Anakuona. Juu, chini,
Na sisi tuko wapi? Kilicho juu kinamwona nani?
Chini.
Kinamwona wa chini, si ndio?
Amina.
Mwambie jirani yako Mungu anakuona.
Mungu anakuona.
Kama uombi anakuona.
Amina.
Na mtu asiyeomba ndio mwepesi kusikiliza roho za manabii wa uongo. Mtu asiyekuwa mwombaji, masikio yake husikiliza ndugu.
Amen. Ni kweli.
Masikio yake husikiliza watu wasioamini.
Amina.
Lakini mtu anayeomba anajua neno, ana imani ya kusimamia, anapinga.
Amina.
Anakubali kufa kulikoni kujisalimisha kwa waovu.
Amen.
Haleluya. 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 Labda kama hiyo imani haijafunuliwa kwako. Sasa hakuna maana kama wewe umeokoka, kwani Yesu alipokuokoa alikuokoa kwamba utasali Kiingereza miaka nenda rudi? Eh? Unajua mapito ya maisha duniani kwamba sasa umeokolewa hapa Dar es Salaam. Haya, si uliokolewa wapi? Si unaona? Leo naabudu wapi? Alibatizwa wapi? Leo naabudu wapi? Lakini alipokuja Dar, haleluya, akajiingiza kwenye makanisa ya wasio wa imani moja na, lakini huku moyo wake unaugua. Nani? Adolf, si ndio? Haleluya. Tena Adolf aliambiwa, anakosali mchungaji hapo ulipo ni mbali. Ukisikia mchungaji anamwambia muamini ni mbali, iko shida. Mimi siwezi kumwambia mshirika wangu eti imani hiyo kule iliko ni mbali. Wewe kama unampenda Mungu utatafuta, maana Biblia inasema mtafuteni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uulizie watu wa imani ya Mungu mmoja wapo, watu wanaobatiza kwa jina la Yesu wapo. Na hapo hesabu wapo wengi tu wanaobatiza kwa jina la Yesu.
Amina.
Lakini ukiingia utatofautiana mafundisho, utatofautiana na misingi.
Amen. Amina.
Haleluya.
Ni kweli.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwani wautatu wapo wengi, si ndio?
Wapo wengi. Amen.
Lakini kwamba wautatu wapo wengi, TAG wapo wengi, eh?
Wapo wengi. Wengi. Amina.
Sasa mtu anatoka labda Arusha ameamini TAG, umeelewa?
Amina.
Kumbe kule ameamini TAG Kalvari, kumbe kule ameamini TAG sijui nini, maana TAG ziko nyingi.
Assembly of God. Amina.
Sasa akiingia kwenye TAG akiona mbona tofauti na mafundisho kule, anatafuta ile TAG iliyomjengea msingi yake, anauliza mchungaji, kwa nini kanisa hili lako mchungaji huko Dar es Salaam au wapi lipo?
Msingi wake.
Yeye atakwambia kwa mchungaji fulani, nenda, namba zake hizi hapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tafuta kuleta chakula cha malisho ya imani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi kuna watu wananiambia, sasa mchungaji tushirikiane hivi na hivi. Sikiliza, nikamwambia ndugu mmoja, nikamwambia hivi, hivi wewe unajua neno la Mungu? Usichanganye tunaposalimiana huku njiani, tukikutana Bwana Yesu asifiwe, si ndio?
Amen.
Usichanganye hiyo Bwana Yesu asifiwe ya huko mnaposalimiana huko na ibada na imani ya ibada yako ni vitu viwili.
Tofauti.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikamwambia usifikirie hivyo. Tunasalimiana huku nje kwa ajili ya amani, lakini ibada hakuna ushiriki.
Shiriki.
Je, wewe na mimi tumefungamana katika imani moja?
Hapana.
Hapana. Sasa unataka tushirikiane? Nikamwambia njoo.
Nifuate.
Kaa hapa. Haleluya. Kaa hapa. Sasa nikupe misingi ya imani. Je, ili tuone imani yako na misingi yangu kama inapatana. Maana msifungiwe nira pamoja na wasio amini. Sasa niambie wewe unachokiamini na ninachokiamini tunakiweka mezani. Halafu kile kimoja kinamwambia mwenza. Sasa nikamwambia niambie ukweli hapo kwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo usiangalie wingi wa watu, idadi ya watu, uzuri wa mahali, angalia msingi wa kweli wa imani.
Amen. Amina.
Ibrahimu aliokolewa alipomwita Bwana alikuwa wangapi?
Mmoja.
Alikuwa mmoja. Baadaye akaja akawa baba wa wengi, si ndio?
Imani. Amina.
Haleluya. Na wewe mmoja utasababisha kuwa mama wa wengi.
Amen.
Utasababisha kuwa baba wa wengi.
Baba wengi.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Msipende tu kuombewa.
Amina.
Msipende, penda kufanyaje?
Kuombewa. Kuombewa.
Kuomba. Unajua kuombewa? Unajua kuombewa kwa mtu aliyeokoka?
Sawa.
Eh? Kuombewa kwa mtu aliyeokoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua unaombewa wakati gani? Wakati hujiwezi.
Amina.
Mtu wa kwenu akipatikana na mabaya na aombe.
Kana naombe.
Yaani yako mabaya yatakufanya uombe. Mtu wa kwenu akipatikana na mabaya na aombe, akiwa ana moyo wa kuchangamka pamoja na hayo mabaya yaliyompata, lakini ana moyo wa kufanyaje?
Naombe.
Yaani hajaathirika kiasi ambacho akashindwa kuomba, akashindwa kusifu.
Kuchanganya. Amina.
Sasa ukiwa katika mazingira hayo, basi na uimbe nini?
Amen. Zaburi.
Zaburi na tenzi ya rohoni, unaongeza na pambio, unaongeza na unavyoongeza wewe.
Amina. Amen.
Haleluya!
Amen.
Lakini kama hawezi, unaona, kama
Amen.
Aombewe. Hawezi.
hafanyaje?
Aombewe.
Sasa wewe hujapatikana na mabaya ya kufanya wewe unashindwa kusema, unashindwa kutembea, unashindwa kuamka, yani unaongea, macho yanaona, macho yanasikia, mikono inacheza cheza.
Amina. Amen. Amina. Ukoma.
Haleluya!
Amen.
Niitie mchungaji, niitie nani? Wewe kama una moyo kuchangamka, omba mwenyewe, imba zaburi, imba tenzi.
Omba. Amen. Amina. Amina.
Sikiliza, unaweza kupokea muujiza hata hujaombewa. Zile tenzi zile, zile sifa zile.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Paulo na Sila walifanyaje?
Waliimba wakasifu, milango ya gereza ikafunguka.
Na wakafanyaje? Si wako kifungoni, mahali ambapo hapana amani, mahali ambapo hapana raha, mahali ambapo wamezingirwa, hawana uhuru, Wakasema lakini tuna moyo kuchangamka, hapa lazima tuimbe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Wakaimba, gereza likatikisika, Roho wa Mungu akasikia, malaika akaingia, akawatoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe unataka kila siku uombewe tu, kila siku uombewe, kila siku uombewe, kila siku uombewe, kila siku uombewe.
Ukoma.
Na kuombewa kwenyewe wakati mwingine mnamsumbua mchungaji. Hata simu yako yenyewe huweki hela, unataka tu mchungaji aweke hela yake.
Sema. Amen.
Haleluya.
Amina.
Sawa. Mimi nitaweka hela, nitakuombea.
Tuambie tupone.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapana, tuombe. Ninyi mnaosoma shuleni, huko shuleni, haleluya, huko shuleni yale makusanyiko mnayokusanyika mle shuleni, mle ndani mna wavuta bangi, mle ndani mna wachawi, mle ndani mna washirikina, mle ndani mna wezi, mle ndani mna waongo, mle ndani mna wagomvi, mle ndani mna wakorofi, mle ndani kuna watu na tabia mbaya.
Amen.
Kwa hiyo na wewe ukiingia kwenye hilo kundi, omba.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Omba, wazidishie watu imani yako ili watu wakujue. Ah, kumbe huyu, kumbe nani?
Ignas.
Elnas, kumbe Elnas umeokoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haya, unafanya zile nini? Homework zile unafanya homework.
Amen.
Labda shuleni kule kuna bustani za mahali ambapo watu wanaweza kwenda mambo ya dharura.
Amen.
Hata kwa pale katika homework yako.
Amen.
Huku unaandika lakini kamluzi ka nyimbo za nini?
Za Injili.
Ka nyimbo za Mungu.
Amina.
Lakini huo mluzi unaashiria huyu Bwana anamtukuza nani?
Nyimbo. Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Si Biblia inasema mtukuzane kwa vigelegele, kwa nderemo na vifijo?
Amen. Kwa vinubi.
Vifijo ni nini? Ni miruzi.
Ndozi.
Bwana Yesu apewe sifa. Hapa kanisani kuna watu wawili wameongezeka sasa. Wanapiga mruzi, yuko Samueli na Paulo. Haleluya. Na ukisikia mruzi hapa kanisani, ujue ni Paulo au Samueli. Bwana Yesu apewe sifa. Au yule Samueli wa Ifakara. Ah, yule bwana kwenye sifa lazima akamruze, anaingiza vidole kama Samueli, anaingiza vidole. Haleluya. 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 Kanisani sio mahali pa kujisikia. Kanisani mahali pa kujiachilia. Ninyi hamuoni mchungaji wenu anacheza, si ndio? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunafundisha habari ya kuomba, habari ya kuwa muombaji, habari ya kuwa mwana maombi, faida ya kuomba, nguvu ya maombi, majibu ya maombi.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Kweli mimi popote nikienda, siku moja mara ya kwanza nimekufika Arusha, popote ninapoenda sikai kama mfalme, maana wapo wachungaji wengine wanajisikia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kanisani mtu wa Mungu usijisikie. Amen. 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 Na ukiona mtu anajiachilia, usimkodolee macho ya unafiki. Mwache awe huru. Mwache autumie uhuru wake. Kama ni kuomba, mwache aombe. Wewe usimkazie macho, na wewe omba vya kwako.
Amina.
Biblia imesema eleza mambo yako. Hata yeye anaeleza mambo yake, wewe unamsikilizia.
Amen.
Eleza na wewe mambo yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kila mmoja aombe vya kwake.
Binafsi Amen.
Haleluya. Haujaji hapo kusikiliza fulani anaomba nini. Unasikiliza fulani leo katubu nini? Halafu kwenye vikao nyumbani huko mkakae, kumbe kafanya hii. Ndio maana wengine huwa wanaogopa hata kuomba.
Sema.
Haleluya.
Amen.
Na kanisa letu sasa halina vyumba vya maombi. Kanisa letu ni empty. Kanisa letu sasa ni hall. Hakuna mahali ukienda huko nje watasikia. Utaenda mshauri kule, utaenda ni hapa hapa. Sasa sikiliza, ukitaka watu wasisikilize, wewe unasikiliza, wewe omba ukiwa umejaa Roho. Haleluya. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Omba wewe umejaa Roho. Wewe kwa Roho atakusaidia, maana Roho anajua kuwachenga watu. Anajua kuwachenga watu. Kwa hiyo ukijaa Roho, haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie Bwana, nataka kuomba hapa kwenye umati huu, lakini sasa niondolee aibu, niondolee haya, niondolee, nijaze roho ya maombi, nifunulie roho ya maombi. Ataleta roho ya maombi, wewe utaomba, yani akili yako haitaelewa kwamba ananisikiliza au ananisikiliza. Haleluya, haleluya, haleluya. Si umeona mchungaji Ijumaa alikuwa anaomba hapa? Bwana Yesu apewe sifa. Nyinyi wote mlimaliza maombi. Kwani mlikuwa mnanisikiliza? Si ndio? Lakini mimi akili yangu ilikuwa hivyo, mnanisikiliza au mnisikilizi? Lakini mimi namuomba Bwana. Haleluya! Kwa ondoa, unapoomba, ondoa akili watu wananisikiliza, utaomba. Sawa? Haleluya. Umeelewa? Mwambie jirani yako umeelewa? Umeelewa? Kwani haja yako unampelekea nani? Eh? Kwani katika hao wote wakisikiliza kuna anaye kujibu hapo? Kuna atakaye kusikiliza hapo? Eh? Bwana Yesu amesifiwe. Ni Bwana. Ni Bwana. Kwani pale gerezani Paulo na Sila walikuwa wawili? Walikuwa wawili? Si walikuwa wengi? Kwani walipokuwa wanaomba wale wengine walikuwa wanasikiliza? Lakini maombi yao yalikuwa yanampa nani? Maombi yao yalikuwa ni kwa ajili ya wanagereza? Maombi yao yalikuwa kwa ajili ya nani? Nani aliwajibu? Haleluya! Haleluya! Hata katika nyumba uliyopanga usijijali kusema chumba cha pili watanisikiliza. Acha wasikilize vizuri ili wapate ushuhuda kwamba wewe ni mwana maombi, kwamba wewe umeokoka, kwamba wewe sio mtu wa mchezo, kumbe wewe haufungamani na uchawi, kumbe wewe huna ushirika na ilizi, kumbe wewe hufungamani na majini, kumbe wewe, ili wafike baadaye kesho na mimi nataka ujione, nataka uniombee. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Haleluya! Mwana maombi harogwi, mwana maombi hakabwi, mwana maombi hafanyi hawangiwi, mwana maombi mapepo yanamkimbia. Sikiliza, ukiingia kwenye mji ukiwa mwombaji, ile taswira ya anga, yule mfalme weza wa anga pale shuleni, pale chuoni, wachawi wako pale, wanawasiliana na mfalme weza wa anga, wanasema leo tumepata mgeni. Huyu mgeni inaonekana ni hatari sana, huyu atakuja kuharibu mambo yetu, inabidi tumkabili mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unaposema tumkabili mapema, Roho wa Kristo anakuamsha usiku, yeye mwanangu, omba. Au unafunguka, unaona jeshi la watu, unasimama kwa jina la Yesu, na wenyewe unakuja na wewe unaenda, sio kwa jina la Yesu, kwa jina
Jina la Yesu. Ah ah.
kwa jina la Yesu, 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 unasimama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Sio kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ameanguka huyo.
Haleluya. Sasa unapambana na adui. Ndio maana nakwambia simba ukikutana naye, yeye anakukazia macho.
Amina.
Hata nyoka. Adui yote. Kitu cha kwanza mmekutana uso kwa uso. Anapima. Anakushusha juu. Anakuanzia juu na kushusha wapi? Je, uko stable ama la? Haleluya. Simba akiona umesimama pale. Sawa? Simba anakuja. Anakukazia macho. Lakini wewe unafanyaje? Lakini ile ya kwanza.
Nakubeba.
Alafu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Alafu na Yesu yenyewe hatai sawa sawa. Kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa jina la Yesu. Wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yeye anamtafuta mtu mmoja ameze. Wewe unasema hapa amezi mtu hapa. Haleluya. Hey, ninasimama kama Nebukadneza alipomtisha Shadraka, Meshaki na Abednego, naye atakaye kuokoa. Mungu anamtumikia. Wewe simba, Mungu wangu alikuumba wewe. Ninakuamuru kuanzia sasa, geuza macho yako, nenda.
Amina.
Na mimi niache niende. Haleluya. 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 Kama wewe ni mfalme wa pori na mimi ni mwana wa ufalme. Kwa hiyo tumekutana na prince wote hapa. Haleluya. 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 Halafu waseme haka kajamaa, haka katoto kanajivunia nini? Wewe Yesu akiwa ndani yako hakuna utoto. Yesu akiwa ndani yako hakuna uzee. Yesu akiwa ndani yako unayo mamlaka, unayo nguvu, unaye mfalme anayezitawala mbingu na nchi.
Yes. Amen.
Ukiogopa mimi ni mtoto. Yeremia aliambiwa, Yeremia 1 na mstari wa 4 na kuendelea, akasema mimi ni mtoto. Bwana akamwambia usiseme kwamba mimi ni mtoto, maana hutanena yaliyo yako mwenyewe, utanena yaliyo yangu mimi, yale ambayo mimi nitakuamuru kunena. Ndio maana Biblia inasema kwamba hivi wakati huo usiwaze waze, usifikiri fikiri, hapa nitaombaje, hapa nitafanyaje.
Amen.
Kama ni mwana wa Mungu, saa hiyo hiyo Roho Mtakatifu ataachilia, ataachilia, ataachilia hekima yake ije ndani yako, upate kujua nini cha kuomba sasa, nini cha kukemea sasa, nini cha kufanya sasa.
Amen. Amen.
Usiogope.
Amina.
Kama unaogopa, hukumjua yeye, hujamjua yeye, hujamjua yeye.
Sitaogopa.
Kama unamjua yeye, huwezi kuogopa korona.
Sitaogopa. Amen.
Haleluya!
Amina.
Mbona virusi vya ukimwi vimetafuna wengi, mbona bado upo?
Amina.
Mbona bado una survive? Haleluya, haleluya. Anakuambia
Amina.
watu wake atawakinga, wala hali haitawapiga juu yao.
Sema.
Mungu anajua, anakujua wewe. Haleluya. Ndio maana anasema, Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki, uwe mwenye haki siku zote, uwe mwenye haki kila mahali, uwe mwenye haki kila eneo.
Amen. Wafaa sana.
Kule kazini mnapokuwa nyinyi mnaofanya kazi au nyinyi wafanya biashara, mtu anaweza akakupima akakuzidishia hela ili aone moyo wako ukoje. Haleluya. Lakini mtu wa Mungu akihesabu kuona hela imezidi, anamrudishia.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnaenda kule Kariakoo, mnaenda kununua vitu, muuzaji wa kule anaweza kuzidishia hela kwenye change atakayokupa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kuna mtu alikuwa nimempa shilingi 2000 kwenye daladala, noti ya shilingi 2000, akataka kuzidishia change ya shilingi 10,000. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia konda, mimi nilikupa 2000 tu, sio 10,000.
Amina. Amen.
Akasema ina maana nimepoteza 8,000 zote hizi. Nikamwambia yeye. Akasema hapana, wewe ni mtumishi wa Mungu. Na unaona mara kwa mara hapo wewe ni mtumishi. Toka mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Uaminifu haungoji mpaka watu wakutazame.
Amina.
Uaminifu ni wa kwako wewe mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kaa kwa uaminifu. Uwe mwaminifu, na ndivyo maombi yako yatajibiwa. Amen. Siku moja mzee wetu, mzee Wila, baba yetu yule wa imani, mimi yule mzee nampenda kitu kimoja. Simpendi kwa sababu ya uzungu wake, napenda kwa sababu ya neno alilonalo Mungu aliyomwekea ndani yake.
Na. Amen.
Nilimwambia siku moja, nilimwambia mzee, mimi wewe sikuogopi. Nikikuogopa nitafanya vya ujinga, ila mimi nakuheshimu mno, maana wewe ni baba yangu. Lakini najua mzee, mimi mzee tukikaa kuongea hivi, kuna watu wanaogopa sana. Mimi mzee tunaongea sana. Akaniambia, nikamwambia mzee, unajua mimi napenda neno ulilonalo, na mimi nitakufa, nitazeeka hii imani, hata watu wote waikane, mimi nitafia hii.
Amina.
Kitu nilichompelekea kipindi kile, nimempelekea taarifa za ujenzi wa hapa, akaniambia Akaniambia, haleluya.
Amen.
Akaniambia hii hela yote nani kaweka? Nani kaweka hii hela? Eh? Hebu fuateni, fuateni. Nani kaweka hiyo hela? Nikamwambia nimeweka mimi. Nimeweka wewe? Nikamwambia nimeweka mimi lakini si kwa mabavu. Kanisa napenda niwe. Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi bila uaminifu mambo hayawezi kwenda. Na Mungu humbariki mtu mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Mimi ningekuwa na tamaa nyingi ningefanya mambo mengi, lakini maisha yangu nataka siku nikifa, haleluya,
Amen.
nyuma yangu wawe watu wanaiga imani yangu. Mimi sijui kama ni wewe utaiga au pengine hapa hayupo, kuna watakao kuja, lakini kwamba na mimi napenda watu waje kuiga imani maisha yangu.
yako, Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukweli kwamba mimi katika ninayowaza, yani ya kimungu ndo nawaza zaidi kuliko ya kibinafsi. Yaani ndivyo nilivyo, mengi zaidi ni ya kimungu zaidi kuliko ya kwangu binafsi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku moja kuna mtu wakati tunatengeneza hii taraza, nikasema Mungu, mimi sasa nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema hapana, Mungu na mimi niwezeshe na mimi huku nje niweze kutengeneza huko nje. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako nampenda Mungu. Unaweza kufanya nini kwa Mungu?
Unaweza kufanya nini kwa Mungu?
Na kitu cha kufanya, usipende tu kupokea, na wewe utoe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na mara nyingi wana maombi ni watoaji.
Amina.
Kama mwana maombi sio mtoaji, hiyo ni shida.
Amen.
Mwana maombi ni mtoaji, yeye haangalii, anatoa kulingana na uwezo wake alio nao. Sio kwa sababu mimi nina hela, kutoa ni moyo.
Amina.
Kwa hiyo muumbaji huwa ana moyo. Omba roho ya kuomba.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi hapa hawaombi? Kuna watu hapa hawaombi. Uombe. Kuna watu hamuombi hapa. Hata mkilala. Nani ambaye haombi wakati wa kulala? Mpo hapa. Mnafikiria mpo? Ngoja. Nitaje.
Wapo wengi.
Hamuombi. Kuanzia leo. Sawa?
Amina.
Ikatae hiyo.
Amen.
Ikatae. Mimi wakati naokoka, siku ya kwanza kabisa nimeingia kanisani, nimekuta watu wanaomba. Sijui nianzie wapi nimalizie wapi, sijui chochote. Jumapili ya pili nikasema, kwani kanisani nimekuja kufanyaje? Sikumtafuta Mungu, sikumwomba Mungu. Na maandiko yanasema eleza mambo yako. Na mimi nikajichomeka bwana. Kila siku. Siku hiyo nimerudi nyumbani, ilikuwa ni Jumapili, nimerudi nyumbani kwenye maombi. Niliomba mpaka ule mtaa wote wakashangaa. Alafu hapa pembeni hapa, ninaomba hapa pembeni hapa, nasikia kama kuna mtu amefungulia kwa leo kama usema sabufa hizi. Kama mtu amefungulia hapa pembeni. Inafanya inafoka kabisa. Hapa pembeni hapa. Unaona? Imeanza polepole ile sauti. Unaona? Na mimi nikawa nimeanza polepole hivyo hivyo. Sasa ile sauti inapopanda ndio mimi nafanyaje?
Napanda hapa na mimi nafanyaje? Sasa nimepanda, nimeomba, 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 nimeomba. Sasa baadaye huko sisikii tena ile sauti. Baadaye nilipomaliza maombi, mke wangu ili nimuulize, ni nani alifungulia redio, si ndio? Kama nakumbuka. Ni nani alifungulia redio? Karibu. Akasema hakuna mtu alifungulia redio. Sasa unajua alikuwa ni nani? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unapoomba Roho Mtakatifu naye yuko hapo. Biblia anasema malaika wanashuka wanakutia nguvu.
Amen. Nguvu.
Usipoomba utapataje nguvu sasa?
Amina.
Kumbe na hebu wewe nisome niandike nimjue. Ili nikupe faida. Kumbe unapoomba malaika wanakuja kutia nini?
Nguvu.
Haleluya. Nani anataka kuwa mnyonge? Nani anataka kuwa dhaifu? Nani anataka kuwa mwenye nguvu? Eh? Si wote? Haya. Twende Luka sura ya 18. Luka. Luka 22. 22, 18 ni habari ya mama mjane. 22. Mstari 40. Alipofika mahali pale aliwaambia, yaani mahali palipokuwa kwa ajili ya maombi, ambapo hilo eneo linaitwa Getsemani. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe. Akapiga magoti akaomba. Akasema, "Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki." Maana yake ni hatua ya kufika wapi? Ya kufika msalabani. Kwa hiyo mwili sasa, na ni kweli kwamba mwili unapopata habari mbaya hata wewe umeokoka bwana, kuna hali ya kibinadamu inaogopa. Ndiyo maana ya kwamba mtu akipatana na mabaya na aombe, tafsiri yake ni kama hiyo, ili usijaze hofu. Ukijaza hofu utashindwa kumtegemea Mungu. Kwa hiyo woga utaingia na hali ya hamaki itaingia, maana kwamba imani itaondoka, kwamba ibada yote ya miaka yote kwenye hilo jaribu ndio inaishia hapo. Uliona mtu amekaa kanisani miaka 10. Haleluya.
Amen.
Anaanguka na jaribu la siku hili. Kwa nini? Kwa nini anaanguka? Haombi. Sio mwombaji. Anasema mstari wa 43. Malaika habari mbili sehemu nimebakiza. Akisema, "E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki. Mapenzi yako, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke." Kwa hiyo na wewe unafika wakati unasema hivi, Mungu, katika jambo hili kama ni mapenzi yako mimi kupata mateso haya, lakini kama sio mapenzi yako, basi Mungu naomba hili jaribu fanya nini? Uniondolee. Maana kama ni mapenzi ya Mungu utakufa hata upiteje, kwa sababu Mungu anatafuta moyo wako jinsi gani unavyompenda. Je, uko tayari kumpenda Mungu hata wakati wa mateso? Sisi sasa hivi tuna wokovu mlaini, tuna wokovu hauna majaribu mengi, hauna majaribu ya kiimani, hauna majaribu kwa ajili ya ibada yako. Nani amepigwa mawe kwa ajili ya ibada yako? Nani amefukuzwa na ndugu zake? Nani amefukuzwa na familia yake? Nani ametangatanga? Nani amekula chakula matunda ya porini? Nani? Hayuko hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nani ana makovu? Wamemkata mapanga kwa sababu tu ya kutetea imani? Hayupo. Hayupo hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna waliokuwepo walikubali kuchana chana na misumeno, Kuna waliokuwa wamefukuzwa kwenye miji, walikuwa wanalala maporini huko, walikuwa wanakula chakula kimoja na wanyama huko porini, kwenye mapango wanalala, hawana nguo, wanavaa mavazi ngozi za kondoo, lakini mioyo yao walikuwa wana amani, mioyoni mwao wana furaha, mioyoni mwao hawasikii wanateseka, mioyoni mwao wanapata faraja, huko wakimtumainia Mungu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe leo, kwa nini hayo waliyastahimili?
Amen.
Sio bure, walikuwa ni waombaji.
Amina. Amen.
Walikuwa ni waombaji.
Amina.
Amen.
Kwa mfano watokee sasa hivi hapa maskari, kwa nini mnasali na ni corona? Mtafurumuka mbio wote hapa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini mwenye imani haachi ibada.
Ataendelea.
Muulizeni Danieli.
Amina.
Walimzuia asifanyaje? Asiabudu, si ndio?
Amen.
Je, alikubali?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hakuambiwa atakayeabudu atatupwa kwenye tundu la nini?
La simba.
Simba.
Na unajua simba alivyo, si ndio?
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Hakuangalia ukali wa simba, aliangalia ghadhabu ya Mungu wake.
Amina.
Nisipoabudu nitapata mapigo. Atena akasema sasa mmefunga kwa sheria, hakuna kuabudu. Mimi kwenye nyumba yangu sasa nawafungulia na madirisha.
Amina.
Siombi kwa siri. Naomba kila mmoja afanyaje? Kila mmoja anajua. Wakapeleka taarifa. Simulizuia kwamba kuna watu wasiabudu? Ndio, lakini yule Danieli anaomba kwa kila siku mara tatu. Haleluya. Kwa maana watu wanafuata, wanazunguka. Hivi leo kaomba? Davido wakuu wa giza wanakufuatilia. Leo kaomba hajaomba? Leo hajaomba. Ala, leo hajaomba. Leo ametoka kazini, amelala fofofo. Wanasubiria. Aha. Sasa zile roho sasa zitaenda kule kazini. Zitakutumikisha kazi kule ili nyumbani zifanyaje? Ulale fofofo usiombe ili wakupata. Haleluya.
Amen.
Daniel akafungua nini? Madirisha wazi. Sasa siombi kwa siri, sasa naomba wazi. Akaomba wazi. Wakamkamata. Walipomkamata wakamtupa kwenye tundu la simba kweli. Walimtupa kule chini. Lakini Daniel anamtupa kule chini, simba wote wamelala. Haleluya.
Amen.
Simba hawana njaa. Wanamuona Daniel anashuka pale, ndio wanasema, unajua simba kama ni rafiki yako, unajua anafanyaje?
Mm.
Unaona eh?
Amina.
Anasikia sauti.
Amen.
Kumbe walimtangazia atauawa.
Amina.
Simba wakamwona ni kipenzi mwenzao. Nani alizuia simba?
Amen. Mungu.
Alikuwa anamwabudu nani?
Mungu.
Walimzuia asifanyaje?
Asio.
Si ndio eh?
Amina.
Nani mwenye mamlaka? Nani mwenye mamlaka?
Mungu.
Mungu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Silaha za Mungu wetu zina uwezo
Mungu.
katika Mungu hata kuangusha, si ndio eh?
Ngome. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya. Kwa
Amen.
Amen.
hiyo zile silaha tutaweza kushinda siku ya uovu. Katika hiyo silaha tutaharibu falme. Katika hiyo silaha tutaharibu mamlaka. Wakati Daniel anaomba, walipomzuia Daniel aliomba siku 21, sawa? Walipoomba siku 21 wakasema sasa Daniel atasababisha watu wakombolewe. Mfalme uwezo wa anga, sawa, akatanda kwenye lile anga. Wakati Mikaeli, wakati Gabriel anatumwa kwamba aje amwambie Daniel kwamba maombi yako tangu ile siku ya kwanza. Sikiliza, kama ni mwenye haki tangu siku ya kwanza Mungu anafuatilia maombi yako.
Ya kwanza.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na ndio maana kama hujaona majibu anakuambia Isaya 43:26 tumesoma. Mkumbushe. Haleluya.
Amen.
Hojiana naye. Eleza mambo yako.
Mambo yako.
Hey. Mbona mimi nimeomba sana? Sawa, kuna watu waliomba sana kuliko wewe. Kuna waliokutangulia katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kama kuna waliokutangulia, labda Mungu anashughulikia na wengine, ndio maana nakwambia mkumbushe. Mkumbushe. Sawa Samuel? Mkumbushe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ana sijui hii mbingu, hii dunia ina watu wangapi wanaomuona. Ana mafaili mangapi?
Mengi.
Eh?
Mengi.
Lakini yeye amesema sikio lake si zito isiweze kusikia.
Hata
Anasikia kila moja. Ile namna ya kujibu ndio wewe umpangilii.
Amina. Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Yesu pia akasema Yohana no, Luka 18, muombe Mungu siku zote, wala msikate Kukata tamaa ni mwiko.
Siku zote tamaa.
Kukata tamaa ni dhambi pia. Kukata tamaa ni ujinga wa mtu aliyeamini. Kukata tamaa ni kukosa ufahamu wa kimungu. Mtu wa rohoni hakati tamaa. Mtu wa rohoni anazidi kuchochea, anazidi kuchochea, anazidi kuchochea. Kama ni kukata tamaa, hili kanisa leo hapo lisingekuwepo.
Amina.
Wangapi wamepitia yale kukata tamaa? Wangapi wamepitia yale kukata tamaa? Mpo hapa hali ya kukata tamaa. Usikate tamaa. Haleluya. Ongeza sasa hivi na Mungu atakuinua.
Amen.
Na Mungu ataonekana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana Yehoshafati aliposikia habari za wafalme wamepatana kuja kumpiga, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaogopa. Sasa wafalme watatu wanne wamepatana wanipige, akaogopa. Ndio kitu ambacho kingine kilichomfanya Hezekia Mungu akasirike, maana aliruhusu watu kuingia kwenye patakatifu pa Bwana kuchukua vyombo vitakatifu. Lakini kingine, siku hizo nabii Isaya ndio alikuwa nabii wa ufalme huo wa Hezekia. Kulikuwepo na huyo mfalme wa Ashuru anaitwa Senakeribu ambaye alimtangazia vita kwamba aje ateke ufalme wake. Sasa Hezekia akawaomba wafalme wengine wawili waunganike naye kwenda kupigana na wale na huyo Senakeribu.
Amina. Amen. Amen.
Nabii akaja.
Amina.
Nabii akaja, yaani nabii Isaya sasa akaja akamwambia Hezekia,
Isa. Amen. Amen.
usiende kutegemea wale wafalme, mtegemee Bwana.
Amina.
Hakusikia. Haleluya.
Amen.
Awamu nyingine ilikuwa hivyo hivyo, aliwategemea wafalme, akaonywa, hakusikia. Awamu ya pili pia akamwambia usiende kuomba. Ndio maana hivi, sikiliza, ni vizuri katika mambo ya kiroho, katika mambo ya kiimani, katika vita vya kiroho, simama mwenyewe, simama mwenyewe.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Wakati mwingine ukialika watu wakushirikiane nao, wakati mwingine wao kiroho hawako sawa sawa na wewe, wataharibu maombi yako, wataharibu mpango wako, watatoa siri zako, watatangaza mabaya yako.
Amina. Amen. Amina. Amen. Ni kweli. Amen.
Wakati mwingine simama mwenyewe, chukua magoti mwenyewe.
Amen. Amen.
Haleluya! Piga magoti mwenyewe.
Amen.
Mara nyingi ukisema, ukitaka kukodi majeshi, siri zako zitaanikwa hadharani, Mungu hataonekana.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Alafu utasema mbona mimi naomba sana sioni majibu. Unaomba wakati unatoa siri, wakati kuomba ni siri, kuomba ni siri yako mwenyewe.
Mambo vibaya. Amina.
Unamwambiaje mwingine? Je, una uhakika atatunza siri zako? Je, una uhakika atafichamana na wewe? Je, una uhakika? Maana watu wengine ni walokole midomoni, lakini mioyoni hawana chochote.
Amina. Ni kweli. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mara nyingi mambo yako fanya mwenyewe.
Amina.
Yesu aliwaambia wale wanafunzi, si waende wakaombe Getsemani, twende kaombe. Aliporudi amekuta wameomba. Kwani aliyekuwa anatakiwa kuanzia kwa msalabani ni nani? Si ndio? Kwani wao wana hofu gani?
Hawana.
Kwani wao kinawauma nini? Si ndio? Kwa wameenda kule, ndio maana hata Yesu, ndio maana ukisoma pale mahali aliyoomba alijitenga kiasi cha kutupa ili ajitenge nao wasijue kule anaomba nini. Pengine yale maombi angesikia, angefika angekuta hata mmoja hayupo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alitegemea watu wamsaidie kwenye vita. Maandiko yamesema Efeso, vaeni silaha zote Sasa wewe unamtegemea wewe, hujavaa silaha.
Za Mungu.
Si mafunzo yote ni pamoja?
Amina.
Kwani hapa ninapofundisha si wote mnasikia?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ina maana mwingine huyu ni mvivu wa kusikia, wa kupokea, wa kuamini.
Ni Amina. Amen.
Si wote?
Wote.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hezekia alienda kukodi wale kuomba wale wafalme wakali. Ndio Mungu akamwambia sasa wewe unitegemee mimi.
Amina.
Hata watu wote wakikukataa, Kama wewe ni mwaminifu na mwenye haki mbele za Mungu, Bwana hawezi akakukataa.
Amina. Amina.
Hicho ndicho mimi nilikuwa naomba na naomba namwambia Bwana, hivi kweli kama Bwana wewe uliniokoa mimi, uliniita mimi, je, na wewe utanikataa? Je, na wewe utaniacha?
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha kutegemea watu.
Amina.
Acha kutegemea wanadamu.
Amina.
Tegemee Bwana. Haleluya.
Amen.
Jifue mwenyewe. Jifue. Jifue. Mwambie jirani yako jifue.
Jifue.
Tafuta kichwa kwa Bwana.
Tafuta kichwa.
Tafuta maombi.
Tafuta maombi.
Usiwe rogorogo. Usiwe regerege. Usiwe mlegevu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Utamshinda adui.
Amina.
Kwenye vita utashinda. Maana sema tuweze kushindana siku ya nini? Na mkisha kushinda kusimama.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa utasimamaje kama unategemea watu? Patricia, kama unategemea watu utasimamaje? Mama Kami, kama unategemea mtu utasimamaje? Wokovu wako usimwegemee mtu. Lakini hapa mnaegemeana. Fulani hakunipitia, fulani hakuniita, fulani hakuniambia. Kwani wewe hujui nyumba ya ibada? Hujui saa ya ibada ni saa ngapi? Wewe unataka kupitie nani? Kupigiana simu ni udhaifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutumiana message pia ni udhaifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ana kazi gani? Roho Mtakatifu ni kazi yake kutukumbusha. Je, wewe hujaunganika na Roho Mtakatifu? Je, wewe una ushirika naye? Na kama una ushirika naye, je, wewe moyo wako haumtumaini Bwana? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Wewe unataka kengele kama tulikotoka? Huko hatuna kengele sisi. Kengele ni Roho wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama kwenye ule njoo. Njoo ule. Njoo huku. Njoo huku. Huku mkono kulia. Yaani wewe unakaa hapa kanisani, sawa?
Amina.
Yaani uko kwenye ibada, uko kanisani, umeniegemea mimi. Unaona?
Amina.
Umeniegemea?
Wewe
Unaniegemea. Haya, twende. Yaani wewe ndio
unaniegemea.
unajua iko hivi. Njoo tena. Ukiniegemea mimi, sawa? Wakati wa kutembea. Umesikia? Ukiniegemea mimi. Sawa, hapa tunatembea pamoja. Si ndio? Tunatembea. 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 Tunatembea pamoja. Sawa? Tunatembea. Sasa mbele hawa wawili, huyu mmoja utakuta anatangulia. Alafu mwingine anafanyaje?
Tangulia. Amina.
Sasa anabaki nyuma. Akibaki nyuma, maana yake sasa utabidi ustop ili mpaka yafanyaje?
Afike.
Atakuchelewesha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Huyu mtu aina hii hamwezi kupambana vita pamoja huyu.
Amina.
Vita vikija mwanzoni anaifanya kwa pamoja.
Hola.
Vile vinapoanza kama ni kanisa na yeye anione kama yuko pamoja. Akiona vinazidi utaona anarudi nyuma. Huyu kusuka. Hayupo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vita vya kiroho ni vya kwako wewe. Chukua hizo silaha za Mungu wewe. Vaa hizo silaha za Mungu wewe.
Mwenyewe.
Pambana wewe.
Mwenyewe.
Simama wewe. Kama ni kufa, uwe tayari kufa wewe.
Mwenyewe. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana faida haiwi ya kwetu, faida ni ya kwako, manufaa ni ya kwako.
Amen. Amina.
Taji utakapovikwa utavikwa wewe, sitavikwa mimi.
Amina.
Kila mmoja sasa, tukutane wote wapambanaji, tukutane wote askari wema, tukutane wote mashujaa, tukutane wote ni hodari.
Amen. Amina. Wapambanaji. Amen. Amina. Amina.
Sio katikati ya kundi, wengine walegevu, wengine wavuvi, wavivu, watatuvunja moyo.
Amen. Amen.
Kama umeamua kuokoka, haijalishi ni kijana, haijalishi ni binti, kama umeamua kuokoka, haleluya.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Sikiliza, Roho Mtakatifu hatoi roho kwa kipimo.
Amen.
Hata umeokoka jana, atakupa nguvu yake, atakupa uwezo wake, atakupa mamlaka yake.
Amen. Amen. Amina. Ndio.
Ndiyo, hata hachagui ni kiwango gani moyoni mwako unamwalika.
Amina. Amen. Amen.
Unamwalikaje moyoni? Alafu unaingia kanisani unalala.
Amina.
Upo kwenye ibada unalala. Kwa nini unalala? Kama unalala maana yake wewe upo gizani.
Roho. Amina.
Haleluya. Kataa roho ya kulala kanisani.
Kataa kwa jina la Yesu.
Kataa roho ya kulala kanisani. Kataa roho ya kulala kanisani.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Kataa roho ya kuchoka kanisani.
Amen.
Kataa ulegevu kanisani. Kataa kwa jina la Yesu.
Nakataa.
Ukiwa mlegevu utapambana na korona. Ukiwa mlegevu hutakuja kwenye ibada.
Amen. Amina.
Ukiwa mlegevu hutaenda sokoni kununua.
Ndio.
Ukiwa mlegevu hutapanda daladala.
Ndio. Amen.
Ukiwa mlegevu hutaenda kuzika.
Ndio. Amina.
Ukiwa mlegevu hutaenda kwenye harusi za ndugu zako.
Ndio. Amina.
Ukiwa mlegevu hutachangamana na watu.
Ndio. Amen.
Haleluya!
Amen.
Na Biblia imesema kama sivyo hivyo, ili tusichangamane na watu, basi ingefaa tutengwe na dunia, tukae hewani huko.
Amen. Ndio. Amen.
Lakini hapa iwe ni ukimwi, iwe ni korona, tutachangamana tu.
Amen. Amen.
Lakini sasa Mungu wetu sisi atakutenganisha na pepo la korona, atakutenganisha na nguvu ya giza, atakutenganisha na roho zinazoambukiza.
Ndio. Amina. Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini?
Amen.
Anataka wewe siku zote umwabudu. Sasa kama wote mkifa atamwabudu nani?
Amina. Hamna.
Anataka umwabudu. Ndio maana Sila na Paulo aliwafungulia gerezani.
Ndio.
Haleluya. Anataka wewe umwabudu. Na Mungu anataka ibada ya wenye haki. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe unaogopa ugonjwa? Magonjwa yapo tena bado yataendelea kuwepo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna kuogopa magonjwa. Amen. Amen. Hakuna ukiogopa magonjwa, utaogopa wachawi.
Ndio. Amina.
Ukiogopa magonjwa, utaogopa kutembea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kuogopa hapa.
Hakuna.
Amen.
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 Ndio. Kwani shetani anatuchukia bure? Si anajua tuna msimamo. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Eti kweli. Eti makanisa yafungwe kwa ajili ya korona?
Yanafungwa
Ha? Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Paulo walimfunga gerezani, si ndio?
Amen.
Alifunga ibada.
Hakufunga, aliendelea.
Aliendelea. Mungu akasema, kumbe mnanipenda mimi na watoa sasa.
Amina.
Mkanitumikie huko. Lakini pale kanisa, pale gerezani wangekaa katika hali ya hofu, wangekaa labda kuwaita wale magereza wahonge.
Hakuna.
Bwana angeokoa.
Hapana.
Hakuna kuhonga.
Amina.
Unapotafuta haki yako hapana kuhonga.
Amen.
Tegemee Bwana na Mungu ataonekana.
Amina.
Acha wao wahonge, acha watumie wanaojua. Wewe unayemjua ni mmoja tu.
Amen.
Wewe unamjua Mungu wako. Wao kama wanajuana wako wao, acha wajuane.
Amen.
Lakini wewe simama kwa imani, simama kwa kutumania Bwana, Mungu atafanya.
Amen.
Ukihonga tu Bwana hayupo. Ndio maana Hezekia alipotegemea ufalme alipigwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tukitegemea watu tutapigwa.
Amina.
Tukiwa na hofu tutapigwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hivi mimi mchungaji ningekuwa mlegevu tungekuwepo?
Hapana.
Nimepitia mangapi? Mapigo mangapi?
Mengi.
Maneno mangapi?
Ni mengi sana.
Mangapi niliyoambiwa?
Mengi.
Nimenenewa mangapi?
Mengi.
Nimeshutumiwa mangapi?
Mengi.
Nimefanywa vitimbi vingapi?
Mengi.
Tena mpaka uzao wangu mwenyewe.
Amina.
Uzao wangu mwenyewe ndio wazaa katika Bwana. Walinirushia mawe. Haleluya. Haleluya. Uzao wangu mwenyewe.
Amina.
Watu waliokula nyumbani mwangu, watu ambao waliokula upendo wangu kwa ajili ya Bwana, lakini waligeuka wakanipiga mawe.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Nikasimama na Bwana.
Amen.
Siku moja roho ilinishuhudia, nenda mahali fulani ukatoe maneno ya laana, kwamba niende kwenye ile ardhi nikachote na mavumbi nikamwage juu. Niliumia sana. Nikamwambia Mungu, nisamehe, hii sitatekeleza.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu najua kuna mabaya yangewapata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tena siku hiyo nilikuwa niko hapa kanisani, nikamwambia Bwana, hivi umeniitia Umenitia mimba, umenitia nipigwe hali hiyo. Sasa kama kila naye wahubiria wananipiga, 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 sasa nitafika mahali Mungu sitavunjika moyo mimi. Lakini nikamwambia Bwana, nipe roho ya ujasiri.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nipe roho ya ujasiri.
Amen.
Nimalize mwendo.
Amen.
Maana haya hayakuanza kwangu.
Amina.
Nikikumbuka maneno ya Mungu, nikitembea, nikitembea, nikitembea kwenye maandiko napata faraja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini leo John si yule yule.
Amina.
Kwa ukisimama kama unakaa kwenye maombi, maumivu hayatakutawala.
Ndio.
Maumivu yataondoka.
Amina.
Maumivu yataondoka.
Ndio.
Bwana, kama sio mwombaji, maumivu yatazidi kuwa kama mwiba kwako.
Amina.
Lakini mwombaji, maumivu unayachomoa. Kama unavyochomoa mwiba kwenye miguu.
Amina. Kwa jina la Yesu.
Ukija cha unachomoa, unaendelea na safari. Ukitembea mwiba ukija chap au sindano au msumari unachomoa, unapaka dawa ya tetanus, unaendelea na safari.
Amen. Unaendelea na safari. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusichoke, tusirudi nyuma, tusivunjike moyo, tusikate tamaa.
Amina. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunao ushindi.
Amen.
Ninao ushindi.
Amen.
Tunao ushindi.
Ndio.
Kanisa lina ushindi. Kwa nini? Herode alimkamata Yakobo akajifunza kumua. Akamkamata Petro ili na yeye amue baada ya Pasaka. Kanisa likasema ulizoea kumua umemua Yakobo, hutamua tena na huyu Petro.
Amina.
Kanisa likaingia kwenye maombi.
Maombi.
Pasaka inaisha, kwenda gerezani,
Hayupo.
Hayupo, halafu anamsikia Petro anahubiri mitaani.
Amina.
Si huyu tulimfunga?
Amen. Amina.
Tulimfunga. Sasa ndio tujiulize, nani kamfungua? Haleluya.
Amen.
Watakuwekea vifungo, watakuwekea mipaka, watakuwekea makingo, watakuwekea ukuta, watakuwekea sawa, wao wataweka, lakini Bwana anawaona wanavyoweka, anawaona wanavyofunga, anaona mipaka yao.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Bwana ataondoa mpaka, Bwana ataondoa vifungo vyao, atakwambia mwanangu, pita, nenda.
Amen. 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 Kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya.
Ndio. Amen.
Ukuta wa Yeriko ulianguka siku ya saba. Ndivyo na wewe kaa kwenye maombi, siku ya saba utaanguka, utaanguka, utaanguka.
Amen. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Alafu atakuona yule ana amepitaje?
Amen.
Ameponaje?
Ndio.
Amenusurikaje huyu?
Amina.
Nani kamwokoa?
Ni nani?
Nani kamtetea? Nani yuko nyuma yake?
Amen. Ndio.
Haleluya! Mbele yangu yupo Yesu, nyuma yangu yuko Yesu, kulia kwangu yupo Yesu, kushoto kwangu yupo Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Jina la Yesu.
Haleluya!
Ndio.
Mbele yangu hakuna vyeo, hakuna mwenye mamlaka, mwenye madaraka, hakuna cha mzungu, hakuna cha Mwafrika.
Amen. Amina. Amen.
Mbele yangu yupo Yesu, nyuma yangu yupo Yesu, kulia kwangu yupo Yesu, kushoto kwangu yupo Yesu, chini yangu yupo Yesu, kitandani pangu yupo Yesu.
Amina. Amen. Yesu. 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 Yesu.
Haleluya!
Amen.
Ninapotoka natoka na Yesu, napoingia naingia na Yesu, napokaa nakaa na Yesu.
Amina. Ndio. Amina.
Sasa
Hakuna.
kwa nini usishinde?
Utashinda.
Kwa nini usifaulu?
Paulo.
Kwa nini usiendelee mbele?
Amina.
Kwa nini usikue? Kwa nini usipate afya?
Nitakuwa, nitapata afya, nitapata amani.
Kwa nini usipate amani? Kwa nini maadui zako wasilie? Kwa nini maadui zako wasipige kelele?
Watalia, watapiga kelele.
Watapiga kelele, lakini kwa sababu wewe ulishatangulia kumpigia Bwana kelele.
Amina. Umesimama.
Mwambie Bwana niokoe, Bwana niponye, Bwana ingilia kati, Bwana simama upande wangu.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, Baba. Amen. Amen.
Kama ni mtu anajitokeza, unamwambia je, uko upande wangu?
Amen.
Unamwambia uko upande wa Bwana au uko?
Amina.
Ndio maana Yoshua kwenye vita alipomwona yule malaika amekuja na upanga, na yeye ameshika upanga, akamwambia uko upande wa nani wewe?
Amina.
Akasema mimi ni amiri wa jeshi la Bwana, niko upande wa Bwana.
Upande wa Bwana.
Akamwambia ole wako bahati yako. Maana Yoshua alikuwa yuko tayari, yuko attention.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza, maisha ya kiroho taka uwe strong, sio mtu ambaye uko kama chuma kisichoyumba, kisichopinda, kisichoyeyuka.
Amina. Be strong. Amen. Yeah.
Haleluya. Wewe ndio mtu wa kuyeyusha, wewe ndio mtu wa kuwapindisha, wewe ndio mtu wa kuwaharibu, wewe ndio mtu wa kuwavunjavunja.
Amen. Amina. Amen.
Wavunjike wao, usivunjike wewe.
Ndio.
Warudi nyuma wao, usirudi nyuma wewe.
Amen.
Wakate tamaa wao, usikate tamaa wewe.
Amen.
Waanguke wao, inuka wewe.
Amen.
Endelea wewe, wao wafilisike.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukifilisika watakucheka.
Amina.
Ukirudi nyuma watakucheka.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Usipopiga hatua watakucheka.
Ndio.
Maana hata hapa tulikuwa nasema walidanganya watu huko. Pale bila sisi haiwezekani. Na sasa hivi ile jengo lilianza tuone haitaendelea.
Amina.
Maana sisi ndio tunaotoa pesa. Siku moja jamaa alikuja hapa kwenye mti nilimwambia, si mlikimbia nyinyi?
Amina. Yes.
Si mlikimbia mlisema sisi tutafanikisha. Haya, aliyefanya hivi ni nani?
Amina.
Nikamwambia acheni kusikiliza roho zidanganyazo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimjua Bwana hubabaiki.
Amina.
Ukimjua Bwana hutishiki. Ukimjua Bwana uogope sauti ya simba.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Wakati mwingine mpaka najiuliza, hivi hapa nilipo nimefika nifikaje? Nimefika nifikaje? Juzi nilikuwa naongea na yule ananiambia, mchungaji, unajua mimi sikutegemea kama wiki hii tu unaweza kupata nini? Gitaa.
Amina.
Tukiamua inawezekana.
Amina.
Wangapi wanaona maombi yao yanachelewa kujibiwa? Eh? Hakuna mtu anaona maombi yao yanachelewa kujibiwa? Hata kama unaogopa lakini wapo.
Yapo, yapo.
Haleluya.
Wapo wengi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anachokitaka Bwana mkumbushe.
Amen. Mungu
Anachokitaka Bwana hojiana naye, endelea kuhojiana Anachokitaka Bwana, eleza mambo ya eleza.
mkumbuke na Mungu mambo yako.
Lakini cha pili, haleluya,
Amina.
kuomba kwake mwenye haki.
Wafaa sana mbele za Bwana.
Angalia, kuna mahali pengine kuna haki umeifanyaje?
Umeipoteza.
Umeipoteza.
Amina.
Ndio. Pengine kuna watu wanaotegemea kuliko kumtegemea Bwana.
Bwana.
Tegemea Bwana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi siku moja nimelala usiku.
Amina.
Wakati ule vuguvugu yale mambo yetu yale ya nyuma pale yalipokuwa imetokea. Mimi nimelala usiku. Bwana, sikiliza, Mungu hana mipaka ndugu yangu. Mungu hana ugeni wowote kwako.
Ndio.
Mungu ni mwenyeji wa kila mahali.
Kila mahali.
Pendo, nilichukuliwa, niko Tanzania hapa, Dar es Salaam nimelala.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini nafsi yangu imechukuliwa, imefika mpaka Marekani. Pap.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu akanionyesha mpaka kiongozi alipokaa, nyumba yake mahali walipo wamekaa.
Ndio.
Mimi nimefika pale.
Amina.
Pala round hivi. Yaani mimi nimefika, yeye amekaa kwenye meza hizi meza za round. Yeye amekaa kule, mimi nimekaa huko. Alafu nani mshale umeenda moja kwa moja mpaka Moshi mjini. Haleluya. Mpaka Moshi mjini umeenda mshale.
Amen. Amen.
Alafu na kule Moshi mjini wapo kwenye kikao. Haleluya.
Amina.
Sasa mzee yule ananiambia, anasema kule, mimi nasikia, anawaambia wale, akasema mimi niko upande wa John.
Amina.
Anasema mimi niko upande wa John. Anavyosema John yuko sawa sawa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nikaamka asubuhi, nikamwambia mke wangu, nikamwambia mama, ushindi.
Amen. Praise the Lord.
Haleluya. Nikamwambia Bwana ushindi.
Amina.
Amen.
Amen.
Haya, siku nyingine wapendwa, siku nyingine kuna mtafaruku pia ulitokea, kanisa likataka kugawanyika. Usiku nimelala. Nimelala usiku, Bwana ananionyesha ndani ya nyumba yangu kumepasuka makanisa yako haya mawili. Nikaamka nikamwambia mke wangu, kuna mpasuko huko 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 mpasuko.
Amina.
Ni kweli haukupita. Haukupita siku mbili mpasuko ukafanyaje? Na kweli watu walitoka. Lakini siku ya pili yake nimelala tena nikaonyesha wale watu waliokuwa wametoka wameenda ile nyumba iliyoingia wanarudi, wanatoka sema afadhali kule afadhali kule kwa John.
Amina. Amen.
Yaani wanatoka kwenye ule mlango wanakuja tena kwa.
Amina.
Nikamwambia mama, waliopasuka watarudi.
Amen. Watarudi wenyewe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila wachache watabaki. Na ni kweli ndio hao wamebaki mpaka leo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa nini? Nilikuwa hapa, nilikuwa nalala hapa, nagaragara hapa. Namwambia Bwana kama nafanya vibaya, kama nakufanyia mimi vibaya, Uniadhibu mimi. Haleluya.
Amina.
Lakini kama nafanya vizuri na unachukia kwa sababu ya kazi utendayoifanya, najua wewe ni adui. Sasa Mungu nataka ujidhihirishe kama mimi kweli mtumishi wako ama la.
Amina. Amina. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa una Mungu uogopi.
Amina.
Ukiwa una Mungu utetemekei watu.
Ndio.
Acha watu waondoke.
Amina.
Acha watu waende.
Amina.
Waliopanga kuchukia wakuchukie.
Ndio.
Waliopanga kukuacha wakuache. Lakini kama ni mwaminifu kwa Bwana, hata kuacha.
Yes.
Hata kuacha. Waliporudi nikaja tena hapa hapa. Nikalala, nikamwinulia Mungu mikono. Nikamshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Muombe Mungu utawajua watesi wako.
Amina.
Muombe Mungu utajua maadui zako.
Amen.
Muombe Mungu wanayetafuta kukuhamisha penye wema wakupeleke pabaya.
Amina. Amina.
Utawaona, utawapiga.
Amen.
Akaja hapa akasema, mchungaji, nataka kurudi, tunataka kurudi sisi. Lakini sisi tunataka tubaki kule kule, ila wewe ndio uwe unasimamia makanisa. Nikamwambia kama mnataka kurudi lazima mrudi hapa. Kwani huko nani aliyewapeleka? Huko nani aliyewapeleka? Kama mnataka kurudi, rudini hapa. Na kama mnataka kurudi, huu au mliowaambia watoe, mkawaambia tunataka kurudi. Sio mimi niwarudishe hapa. Haleluya.
Amina.
Nigundua hizo ni roho za kuleta tena masumbufu.
Amen.
Kama mtu ameondoka, aondoke. Na akitaka kurudi asilete masharti.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa wewe umemkimbia mke wako, umemkimbia mume wako, unamwambia sasa mimi nataka turudiane ila mimi nikae kule kule.
Ah, ngumu.
Ah. Inawezekana kweli hiyo?
Hapana.
Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu vile. Yaani mke wako anakuambia mimi naona turudiane lakini mimi nibaki kule kwenye hapo umerudiana kweli?
Hapana.
Lile jamaa la pembeni kule sitaendelea tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunapenda neno?
Amen.
Amina.
Tunapenda haya mafundisho.
Amina.
Mwambie jirani yako utaomba, utakuwa mwombaji, utasimama kwa miguu yako mwenyewe au utasimama utamwegemea mwingine?
Utaomba, utakuwa mwombaji, utasimama utakuwa mwenyewe, au utasimama utamwegemea mwingine.
Hata mimi hapa msiniegemee.
Amina.
Mimi ni mtu.
Ndio.
Kesho naweza nikalala.
Amina.
Alafu mtasema kwa kuwa mchungaji John amekufa hayupo na sisi iliyo kanisa kwa kweli mioyo yetu ilikuwa kwa John, mwingine si hatumuelewi.
Amina.
Mungu atawaona waajabu sana.
Amen.
Haleluya. Mungu ana watu atamshibusha mwingine.
Amen. Wengi watapanda milima.
Ndio maana dumuni katika Bwana ili Mungu aipime mioyo yenu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uwe mtu wa maombi. Mimi mke wangu angekuwa sio mtu wa maombi huyu, angenikatisha tamaa.
Amen. Amina.
Angenivunjisha moyo.
Ndio.
Siku hiyo nikamwambia mama, tufanyaje? Nikamwambia hapana, hapa iwe ni jua, iwe ni mvua, Mungu atatupa majibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiomba unaona maono. Na ukiomba unafunuliwa. Na ukiomba unajua vitu vya mbali, vitu vya mbali unajua.
Amen. Ndio. Amina.
Kama ni mwombaji, hata vya hapa hapa vilivyojificha unajua.
Amen. Amina.
Unajua.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja siku moja niliona jambo moja. Nikasema huyu ameshaziendea njia mbaya.
Amina.
Sidhani tena kama ataweza kurudi kanisani. Maana nilivyoonyeshwa alivyo ni tayari ameshaendea njia za uzinzi.
Njia mbaya. Amina.
Nikasema huyu ndio maana yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi.
Amina.
Maana ukiingia kwenye dhambi ukigusa tunakuwa mzito sana kuja kanisani.
Ndio.
Kinachomfanya mtu mzito kuja kanisani ni dhambi.
Dhambi. Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Siku moja tulikuwa mahali fulani kule tunafundishana masomo ya uzinzi, mwezi mzima uzinzi, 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 mwezi mzima uzinzi tu.
Amina.
Alafu jamani niliokuwa naye kwa karibu sikumpa nafasi ya kufundisha karibia huo mwezi wote huu. Kila akija hana nafasi ya kufundisha. Kila akija hana nafasi ya kufundisha. Kila akija hana nafasi ya kufundisha. Mwezi iliyofuatia si Mungu akaufunua uzinzi wake. Anataka kusema mambo kufundisha, kumbe ni mzinzi. Alafu na Mungu akaleta masomo ya uzinzi mwezi mzima.
Amina.
Ukiona somo linaendelea endelea, ujue kuna kitu hapo.
Amen. Kuna kitu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa siku akanipigia simu. Yaani akanipigia simu kwa kunifumba. Niambie mchungaji, mchungaji, hivi Mungu hajakuonyesha kitu chochote?
Amen. Hey.
Nikamwambia, wewe unataka akumbue wapi? Unataka akumbue wapi? Sasa ukiona nakuuliza hivi, unajua kuna kitu amekifanya. Sasa nataka kujua, je, Mungu hawa amewaonyesha?
Amekifanya.
Hajawaonyesha?
Amina.
Nikamwambia nimeona roho ya uzinzi.
Amina.
Nikamwambia wewe Mungu amenionyesha umekuwa kinyume changu. Tunatembea pamoja lakini mbele tunaachana. Nikamuuliza, wewe Jumapili fulani sijakuona, Jumapili fulani sijakuona. Umeenda wapi? Unaendaga wapi?
Amina.
Kumbe mimi tayari Mungu ameshanifanyaje? Ameshanionyesha anakoenda.
Amekuonyesha. Amina.
Ameshanionyesha anakoenda. Akadanganya, nikamwambia nikwambie ukweli. Nikamwambia ukweli nikikwambia utakubali. Nikamwelezea. Nikamwambia bwana, wewe tunatembea pamoja ndio. Lakini hapa mbele kuna njia pacha ziko hivi. Wewe hapo mbele unaingia njia hii, mimi njia huku sijaingia, nimebaki pale pale kwenye pacha.
Amina. Ndiyo. Amina.
Sasa wale naona nao kule anashirikiana nao kunipiga mimi. Unaona? Yaani anapanga mipango mibaya juu yangu.
Amina.
Alafu mimi sasa nimeshika manati, napiga miungu yao.
Amina.
Naipiga. Na ni kweli baadaye huyo akaja akaniambia mchungaji. Akasema wewe una Mungu bwana. Yaani nakuona kwenye ulimwengu wa roho kule nilikokuwa naenda unakupiga sana.
Amina.
Alafu unaniambia mimi, yaani mimi namwambia yeye. Nikamwambia hapo ulipo sio mahali pazuri. Nikamwambia ili niweze kuamini. Sasa yeye ndio ananialisia kwa ushuhuda ambao wa macho aliyeyaona yeye kule. Sasa ananiambia wewe unakuja umeingia pale, wananiambia fukua hapo. Na fukua hilizi. Ananiambia fukua. Na ni kweli nilivyofukua hayo maeneo ni hilizi kweli. Na nilimwambia huko unakokwenda utakuwa mchawi kama huyo mwenye hilo eneo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Si ndivyo ilivyokuja kuwa? Hey, ikaja kawa kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawa vijana wangu hapa hawa. Nikamwambia wewe John, nilimwita. Nikamwambia John, Mungu amenionyesha baada ya wiki mbili hatutasalimiana.
Ndio.
Hatutaonana wala kusalimiana kabisa. Nikamwambia wewe unaenda wapi? Akanificha. Nikamwambia mke wako yuko wapi? Akanificha. Akasema mke wangu anashughulikia harusi fulani fulani. Sasa mimi kwenye roho Mungu ameshanionyesha mke wake yuko mahali fulani. Nikamwambia wewe ni mwongo. Nikamwambia wewe mke wako yuko mahali fulani? Akasema yeye kweli. Nikamwambia sasa mimi nani kanionyesha? Nikamwambia wewe unapotea.
Amina.
Haleluya. Ni kweli baada ya wiki mbili mpaka leo hatujaonana machoni, hatujaonana wala kusalimiana mpaka leo.
Hayupo mpaka leo.
Sasa mpaka hapo mimi Mungu ananitumia.
Anakutumia. Amina.
Yule yule Teofilo mwenyewe huyo. Mungu alinionyesha ameshika watoto wake, amewafunika hivi. Amewafunika hivi, amewakumbatia hapa, amewafunika. Yaani afu mimi sasa napita hivi ili uso wangu asifanyaje? Asione. Nikasema basi huyu nina siku sio nyingi atafanyaje?
Ndiyo.
Ataondoka.
Amina.
Ndivyo ilivyokuja kuwa. Kwa hiyo mimi ninaamini sana Mungu wangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema akiamua kunifundisha, kunifunulia, atanifunulia juu yako.
Amefunua. Amina.
Kweli nakwambia.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mambo mengine mchungaji hawezi kumwambia kila mtu.
Amen.
Kuna mtu mmoja hapa wiki mbili zilizopita, kuna mtu mmoja akaondoka kanisani.
Haleluya.
Amina.
Na ni mwanadada ataondoka. Nimemwona kabisa ataondoka. Yaani anaondoka.
Amen.
Lakini naomba Mungu asiondoke.
Asiondoke.
Lakini kama ni kuondoka ataondoka. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ngoja niwaambie. Mimi ni mchungaji, si ndio?
Amina.
Kweli kabisa. Kama ninakosa nimelifanya na wanahitaji kuniondoa, ili usiondoke inabidi utubu.
Amina.
Usawazishe.
Amen.
Uchungaji hiki ni cheo tu.
Amina.
Lakini maisha ya kiroho yako pale pale.
Pale pale.
Pale pale. Siku moja nilisema mimi nimeokolewa ili nimwabudu Mungu.
Amina.
Na sikuokolewa niwe mchungaji.
Amen.
Lakini kama Mungu alijua nitakuwa mchungaji, basi kama ni mchungaji, mchungaji wangu hakuna atakayepinga.
Amina.
Kama ni mchungaji halali, umetoka katika mikono ya Mungu mwenyewe.
Amina.
Sijapewa na wanadamu.
Amen.
Sijapewa kwa kusakaziwa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Hakuna atakayeuondoa.
Ndio.
Atauondoa Bwana mwenyewe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana hao vijana niwaambie hivi, hivi nyinyi mnadhani mnapofanya mtashinda, mtafanikiwa, mtafaulu?
Amina.
Mnavijua vita vyangu? Mnajua nilikotokea, mnajua? Mtu asiwadanganye, mnaniona sasa hivi. Ukiona simba amezeeka, amekwepa mishale mingi.
Mingi.
Kwa hiyo mimi ninajua ninachokifanya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hayo hayo sijivuni, lakini nawaambia ukweli.
Amina. Tuambie.
Amenishusha, amenipandisha.
Amina.
Machoni pao nimeshuka, nimefedheheka mbele yao, au machoni pao nimepandishwa.
Umepandisha. Mungu amenipandisha. Amina.
Ili machoni pao waaibike.
Amina.
Simama na Bwana, wataaibika wenyewe.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ni kwa nini?
Amen.
Kwa ajili ya maombi.
Amina.
Kwa ajili ya maombi.
Ndio.
Kwa ajili ya maombi. Kwa ajili ya kumpenda Mungu. Si kwamba nachoongea nafurahia.
Hapana.
Nililia sana juu ya Mungu. Nililia sana juu yao. Nililia mno, nililia mno, nililia mno juu yao. Lakini kama Mungu aliwaondoa hawawezi kurudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mchungaji anayependa watu watoke kanisani. Hakuna anayependa watu wapotee. Hayupo. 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 Na mimi nawaambia ni ukweli.
Amina.
Mimi nawapenda nyinyi kuliko ninavyojipenda mimi mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tupendane. Tushikamane. Tushirikiane. Ndivyo maombi yetu yatajibiwa. Mpende mtumishi wako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kubali kuteseka kwa ajili yake kama kweli wewe ni mtu wa Mungu. Mimi kila siku, ngoja niwaambieni, sisi tuko hapa, hili kanisa tumejenga, hakuna fedha imetoka makao makuu, si ndio? Hakuna imetoka. Lakini mimi kila siku nikiomba naiombea makao makuu. Nawaombea wale wachungaji. Namwombea mzee Wila. Na ninamwombea mara kwa mara. Na ninamwombea hata kwa kuugua. Kwa sababu kitu kimoja najiuliza hivi. Kwani mimi nilipookolewa, nilipoitwa kuwa niwe mchungaji, hata siku moja nilimwambia mzee Wila, mzee wangu nilimwambia, kwani mimi ulipo kwamba niende Dar es Salaam, kwamba kila kitu nikuombe wewe? Maana yake si kwamba uliniamini kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, na mimi namuomba Mungu katika huduma yangu.
Amina. Ndio. Amina.
Hayo unayoyaona ni matokeo ya utumishi wangu mbele za Mungu.
Amen. Amina. Ndio.
Nikamwambia wewe una watu wengi.
Ndio.
Nikisema nikuombe wewe, siku nitasema hakuna Mungu.
Amina.
Nikamwambia na mimi namtegemea nani?
Mungu.
Mungu.
Amina.
Kama uliniamini, maana yake mimi ni sehemu ya waziri.
Ni kweli.
Sasa rais akamchagua waziri, kila siku waziri akamwombe rais labda ya kuongoza wizara.
Rahisi.
Sasa nakwambia nikuteulie nini?
Haiwezekani.
Wewe ni mtumishi mwema.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hivi wanasema makao makuu kwamba ingekuwa Tanzania nzima watu wangekuwa wanafanya kama John, tungechukua hatua, tungefika mbali.
Amen. Ingekuwa mbali sana. Amen.
Lakini shetani akikuona mbele yako na mafanikio analeta migogoro hapa katikati, analeta matatizo katikati.
Vita. Amina. Vita, vita. Amina.
Nataka kwako, sikiliza, unapoona misukosuko, unapoona migogoro, ujue mafanikio yako yapo karibu.
Njiani. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hivi ilivyo. Ulipenda kuzaa mtoto alafu umekaa miaka mingi hujashika mimba, si ndio? Kipindi cha kushika mimba hiyo, kwenye mimba hiyo utapata shida. Haleluya. Shetani anataka kukutengenezea hiyo mimba, hautazaa salama.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukiomba kazi hujapata kwa muda mrefu, ukipata kazi, ukiingia tu kazini utaikuta nini? Migogoro. Haleluya.
Amina.
Lakini wewe pambana,
Amina.
pambana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hivi hapa tulipo hapa, ninyi mko hapa, lakini mimi kuna watu ambao Mungu ameniwekea hawapo hapa kanisani, wako nje huko.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji, huku kazi ulioniombea nimepata, lakini na migogoro mingi. Nikamwambia sasa, wewe simama, kila jambo la huko nishirikishe mimi. Wakanishirikisha yule mtesi alikuwa anamsumbua. Juzi amenipigia simu, ambaye mchungaji, yule mkurugenzi alikuwa ananisumbua, kaandika barua ya kuacha kazi mwenyewe.
Amen.
Na huyu kijana Mungu ikimpendeza, Jumapili ya wiki ijayo atakuwepo hapa.
Amina.
Maana amesema atakuja.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Michango yote ya hapa tunaifanya vitu, anatuma hela.
Amina.
Nikimwambia anatuma 100,000, 100,000, anatuma.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Hata kuna suti moja nimevaa kama rangi ya aina hii, alininunulia yeye.
Amen.
Kuna mdada mmoja yupo wa chuo kikuu Dodoma, sijawahi kumwona kwa macho ya damu na nyama hivi. Sijui ilikuwaje, alipiga simu sasa ikaingia kwangu. Kuingia kwangu nikamwambia mimi sio, nikamwambia mimi ni mchungaji fulani. Akasema basi hiyo simu ni kwa ajili yako. Nina shida huku chuoni, ninamtafuta mchungaji wa kunisaidia katika matatizo yangu. Sasa najua Mungu amenilengeshea kwako.
Amina.
Sijamuona kwa macho.
Amen.
Hivi tunapoongea yuko Nzega, kwenye manispaa ya Nzega. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na juzi kaniingizia 30,000.
Ndiyo.
Wiki zile aliniingizia 50,000.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ukiwa mwema na Mungu anakuwa mwema kwako.
Amen.
Amesema atakuwekea watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukikata mti mmoja inapandwa mingapi?
Mingi.
Si ndio?
Amina.
Kata, wamesema kata mti, panda mti, au ukikata mti panda miti.
Panda miti.
Ukikata mti panda miti.
Amina.
Ukitoka mmoja inazaliwa mingapi?
Mingi.
Mungu ni mwaminifu.
Amina.
Na mimi nimeona uaminifu wa Mungu.
Ndio.
Nina ushuhuda, nina ushahidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukweli nakwambia hivi la mwisho. Mimi si mchungaji.
Amina.
Mimi si mtumishi wako.
Amen.
Ukinipa kisogo, Mungu atakupa kisogo.
Amina.
Ukiniheshimu, Mungu atakuheshimu.
Amen.
Kwa sababu mimi niko hapa kanisani, hakuna mtu nayemchukia, hakuna nayemfanyia vitimbi.
Amen. Amina.
Mimi kazi yangu ni kufundisha tu, ili wewe ukae njia zilizonyooka.
Ndio.
Sasa unachukia mafundisho, unichukii mimi, unamchukia nani?
Amina.
Sasa utazipata baraka?
Mungu.
Hapana.
Amani utaiona?
Hamna.
Mafanikio utayaona?
Hapana.
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wangapi nataka kuinuliwa?
Amen.
Kaa mbele za Bwana, kaa mbele za mtumishi wako.
Amina. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivi kweli kama mimi moyoni na unaniumiza, nitakaa kumtafuta Bwana kwa ajili yako?
Hapana.
Si nitasinzia?
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Hapana, tusiumizane kihuduma.
Amen.
Tusicheleweshane kihuduma. Tuinuane kihuduma. Tupandishane kihuduma.
Amen.
Tusogezane kihuduma.
Amen.
Tukuzane kihuduma.
Amina.
Ninyi mpo wengi, ni rahisi kunikuza mimi.
Amen.
Lakini bahati nzuri Mungu amenifanya mimi mmoja kwa ajili ya nyinyi wengi. Sasa ukichukua nafasi yangu utaweza, na mimi nikichukua nafasi yenu sitaweza. Maana ninyi mpo wengi na mimi ni mmoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini huduma ya mimi mmoja Mungu ameweka kwa ajili ya walio wengi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukitaka kuinuliwa, ukitaka kusonga mbele, ukitaka kufanikiwa kihuduma, sikiliza, tembea pamoja na nani?
Na Bwana.
Bwana.
Usiwe pamoja na mtumishi wako.
Amina.
Usiwe kinyume cha mtumishi wako. Uwe pamoja na nani?
Na Bwana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wananiombea?
Amen.
Nani anafunga? Amewahi kufunga tu kufunga kwa ajili ya mfunga. Nafunga kwa ajili ya kumwombea mchungaji. Nani anyoshe kidole? Umeona hayupo hapo? Umeona hapo?
Amen.
Kuomba mnaniombea? Lakini hamjafanyaje? Unaona? Mbona nimesema nani anayefunga? Yaani sasa hii ni special kwa ajili ya mchungaji nafunga na nafunga kumwombea mchungaji tu. Nimefunga kwa ajili ya mchungaji. Kuna utofauti wa kuomba. Haleluya.
Amen.
Na maombi ya kufunga kwa kufunga kwa ajili ya mchungaji. Fanyeni hivyo kuanzia sasa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Fanyeni hivyo.
Amen.
Muombeni Mungu kwa ajili ya hapa kwenye mimbara ninaposimama, ili maneno yale maneno ya kuwaponya, maneno ya kuziokoa roho zenu,
Amina.
Amen.
maneno ya kuwajenga, maneno ya kuwainua,
Amen.
Amen.
maneno ambayo hata kama John akifa mioyoni mwenu mtakuwa mnatembea na lile neno.
Amen.
Yale mafundisho.
Amen.
Mtu mmoja alipigia simu Mbeya, aliniambia, mchungaji, nakumbuka ulichonifundisha, nakumbuka ulichonijengea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi namwambia mzee Dudu, namwambia mzee, nakushukuru Mungu akuweka. Asante kwa sababu ulichonipandia, nakushukuru Mungu.
Amina.
Yule mzee Dudu, siku moja alikuja nyumbani na maadui zangu kunipatanisha nao, lakini wao kwamba tushirikiane kinyume cha imani. Sasa nikamwambia kwa hili hapana. Haleluya.
Amen.
Sasa moyo wangu uliumia, kwa nini mzee ashirikiane na maadui? Kwa hiyo alipotoka nyumbani sikumsindikiza yule mzee. Unanisikia? Sikumsindikiza yule mzee. Sikuchukua mkoba wake kumsindikiza kumtoa getini. Sikumsindikiza. Lakini usiku kuanzia siku hiyo na kuendelea wiki hiyo niliteseka sana. Nilionywa kwamba nilifanya ujinga, nilifanya makosa. Haleluya. Sababu yeye ndiyo baba wa imani aliyenifikisha hapa nilipo.
Ndiyo.
Nisingefanya vile.
Amina.
Ni nani baba, ni nani mtoto anamkasirikia baba yake hata kama amekosea?
Hapana.
Niliomba toba. Nilitubu mbele za Mungu. Na pia na mwenyewe nilimwomba msamaha.
Amina.
Nikasema sitafanya hivyo tena. Nikalia kwa uchungu. Haleluya.
Amen.
Sitafanya hivyo tena. Nikamwambia mzee, kwenye maisha yangu yote, nilimwambia mzee, kwenye maisha yangu yote ya mimi, kosa nililokufanyia ni hili. Lakini kama kuna watu wanakuambia mimi nimefanya kosa kwa ajili yako, sijakufanyia kosa lingine lolote. Sasa hili ndio kosa mimi nimefanya. Alafu wewe mwenyewe hujajua kama nimekufanyia? Hajajua kama nimekufanyia kosa. Lakini nilimwambia kwa sababu ya hicho nilikufanyia kosa. Na moyoni Mungu kwa kweli sikulifurahia, nilipata shida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia mzee, nakupenda sana. Nakupenda wewe, napenda mke wako, Napenda familia yako. Nakupenda vizuri tu mzee. Kama kuna watu wanakuambia maneno mabaya kupitia kwangu, si kweli, ni uongo. Alipokuja kuamini siku alikuja hapa, alipoondoka nilimpa nauli shilingi 60,000 na hela ya kula njiani. Akasema sijawahi kuona vijana wangu waliowahi kunipa hela kama hii. Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu hata kama ameanguka, mtumishi wa Mungu aliyekuingiza njia za Bwana, hata kama ameanguka, usimsagie meno. Acha Bwana mwenyewe amshughulikie kama anavyojua, ila wewe umpende. Haleluya. Na kama una kitu chochote mpe, ila usishirikiane katika uovu wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukitaka tushinde tuombe. Umesikia vijana?
Amen.
Eh?
Amina.
Vijana unasikia? Nane na Beni unasoma? Uko form 1 eh? Ukitaka ufanikiwe uende juu. Sawa? Mshike Bwana. Haleluya.
Amen.
Ukiwa mwema kwa Bwana, kami uko chuoni, simama. Ulitoka hapa Dar es Salaam ukiwa umeokoka. Kaa na wokovu wako kule. Usifanye madudu, usifanye mafyongo, mkono wa Bwana utaondolewa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usiige ubaya wa wengine, usijifunze maovu ya wengine, usiige makosa ya watu walioharibika akili zao. Umeenda chuoni kutafuta elimu, mshike Bwana na ushike elimu, manufaa utayaona.
Amina.
Na ndiyo ndio tunataka baadaye mje kuwa wahubiri wazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sawa, mnaosoma eh?
Amina.
Mnaosoma someni kama ninyi uzao wa Kristo. Umesikia Ernest? Simama. Simama. Uwe mwombaji. Haleluya. Beni, simama. Uwe mwombaji. Sasa hivi shule zimefungwa. Zimefungwa shule. Nyinyi mnaosoma, vyuo vimefungwa, shule sekondari zimefungwa, shule zote zimefungwa. Mje hapa Jumatano, hamna kikwazo. Mje hapa Ijumaa, hamna kikwazo. Mje hapa Jumapili, hamna kwenye mazoezi ya kwaya. Mje, hamna kuzembea. Chocheeni vipawa hivyo ili shule na vyuo vikifunguliwa, Bwana akawaonyeshe mkono wake kule.
Amen.
Wazazi wapeni watoto wenu nauli. Jumatano waje, Ijumaa waje, tena ndio sasa wana nafasi waje hapa kukesha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hivi nitaanza utaratibu. Kama hamdumu kwenye ibada ya jioni, najua siku zingine hamwezi. Kwenye mikesha, kama mtokee kwenye mikesha, nitafunga kwaya, nitafunga kupiga vyombo. Hamwezi kupiga vyombo wakati kwenye ibada hamjitokezi.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnatupigia watoro. Eh? Eh? Vasco. Mnatupigia wakati nyinyi watoro. Tunataka mioyo yetu iwe inagusana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wengine mliokuwa mnaimba kwaya mmerudi, rudini kwenye kwaya haraka.
Amina.
Haleluya. Pamoja na Mama Kami, rudi kwenye kwaya.
Amen.
Na wengine rudi kwenye kwaya.
Amen.
Haleluya. Hata Andrew una kipawa cha kutunga, rudi kwenye kwaya na wewe fundisha vijana waimbe.
Amen.
Haleluya. Pengine hicho kipawa hicho kipawa ukionyeshi ndio kinakuchelewesha usipate mke haraka. Haleluya.
Amen.
Maana mwanamke akiona na kipawa basi na yeye ata nani haraka. Hebu amsha hicho kipawa. Amsheni kipawa vijana.
Amen.
Paulo unasikia? Usikae kinyonge, amsha kipawa chako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nyinyi wasichana kama mna kipawa cha kuimba, join mnaimba. Nani Neema Felix? Sijui join mnaimba. Haleluya.
Amen.
Huwezi kujua katika vijana nani atakayemuoa kati yenu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Vipawa vifanyaje?
Ndio.
Vifanye kazi. Ndani ya kanisa.
Amina.
Sawa. Anavyoimba Vasco, anavyoimba kazi. Na tena kuna msichana ningeolewa na Kami hapa.
Amen.
Vasco. Ni hamuoni kule. Hamuoni kule duniani mcheza mpira anapata wanawake wengi. Eh? Mcheza ngoma anapata wanawake wengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile kipawa. Amsheni vipawa vijana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale wanafikiri wengine watamani, wanajua kwa mchungaji ana mke. Lakini ingekuwa sina mke.